Eyo eyo, mambo vipi? Ndani ya Singeli Icon TV tunakuletea Singeli Kijiwe, na leo ndani ya Singeli Kijiwe tuko maeneo ya Tandale. Maeneo ya Tandale hapa, mwenyeji wetu leo kwenye kijiwe chetu cha Singeli leo ni DJ Sisco Kiduku. Ngoja nimemtafuta viwanja vyote, viwanja vyake vyote bado sijamuona, sijajua akajificha chimbo gani. Ngoja nimtwangie simu hapa nipate kujua yuko maeneo gani. Umeona, nipate kujua yuko maeneo gani. Ngoja nimtwangie simu hapa, cheki kwenye simu.
Baba,
Vipi Sisco?
swali naona kusubiri wewe tu ndugu yangu, mpaka kunatokea msiba hapa, rafiki yangu amefiwa watoto wa bondeni hapa.
Ah, alo, ndo nimesikia hapa. Sema ndo nimepita katikati nimekutafuta sana sijakuona hapa.
Umepita hapa?
Eh, nimepita maeneo huko sijakuona, nimekutafuta sana, chimbo zote nimekuibukia. Kwa maeneo ya wapi hapa nielekeze?
Nini nipo kwa Kadijira mbona hapa?
Hapo anaibuka hapo mida sio mirefu.
Sasa hapa watu wanataka kuchukuana kwenda kuzika vipi, nikusubiri au?
Eh, nisubirie kidogo, nisubirie nakuja. Ya, hii ni Singeli Icon, Singeli TV. Ndani ya Singeli Kijiwe sasa tumefika maskani kwa Sisco Kiduku hapa. Tupo naye Sisco Kiduku pale wele.
Yeah.
Eh, ndo mwenyewe hapa maskani kwake kabisa hapa. Tuko naye.
Tandale huko.
Umeona ni baada ya kumtafuta sana, nimemtafuta maskani zake zote akaniambia yuko hapa. Leo nimefika nimekuja na karata hivi.
Eh bwana, tunacheza gozi au?
Huko tunacheza karata, huko tunaendelea kupiga story kadhaa mbili tatu pale.
Basi sawa mwanangu.
Tunakuwa tunaye laptop unaweza ukaiweka hapo, ukaweka chini kidogo, huku tunaendelea kupiga story.
Bwana weke kwanza ofisi chini. Sasa mimi nakufunga mwanangu hiyo mchezo huo.
Kweli unanifunga?
Wa
Kweli? Hebu angalia mwanangu poa, hebu angalia huko tunaendelea kupiga story.
niko mtamu kinoma.
Tuone inakuwaje kuwaje hapa. Mambo inakuwaje. Yaani huko tunacheza karata, huko tutakuwa tunapiga story mbili tatu. Ngoja nichanganye changanye hapo. Umeona bwana Sisco bwana?
Yeah.
Mimi bwana nimekuibukia mtaani hapa kipindi chetu cha Singeli Kijiwe leo. Mchezo gani kwanza tunacheza?
Ndio kaka.
Askari.
Cheza la skadi hapo.
Askari. Umeona bwana? Da, story zangu hivi hivi, jina lako halisi kabisa ukiacha ile Sisco Kiduku, majina ambayo anasoma kwenye cheti NIDA cha uraia ni lipi ambayo linasoma?
Yeah, cha uraia. Bwana mameni bwana anaitwa Miraji Ali.
Miraji Ali ase hilo jina Miraji Ali nani?
Ali. Eh.
Kwa sababu kuna majina ya Kibantu, kuna jina la Kibantu natakiwa liwepo.
Bana. Miraji Ali Mpiga.
Miraji Ali Mpigi.
Yeah.
Alo, noma kweli. Haya, chukua zako tano hizi hapa. Kwanza tatu na mimi tatu, si ndio wanavyofanyaga hivyo si?
Sawa. Yeah.
Unaona bwana, zako tano zangu tatu.
Ndio blaza.
Funua hapo ya mchezo hapo tuone. Naanza mimi.
Cheza.
Miraji Ali, jina lako utani Baba Kaila hivi ilitokana na nini?
Bakaila. Bakaila Sisco Kiduku.
Sisco Kiduku, Baba Kaila hilo ilitokana na nini hilo jina hilo?
Ili bwana limetokana na mambo yangu haya mameni. Mambo yangu ndo nimefanya mpaka nikapewa jina kama hilo.
Hilo jina la Baba Kaila hilo.
Eh.
Watu kikijiwe sikapeperuka hapa.
Peke kijiwe.
Mimi naona kama nishakufunga sababu zangu zote hizi zinaitika mchezo. Hebu subiri sasa kwanza.
Nisha kufunga huo mchezo.
Cheza kisu hapa.
Sawa, nacheza kisu. Sasa
Hujaniambia jina Baba Kaila litokana na nini? Hujaniambia bado.
jina la Bakaila na mtoto nimezaa na msichana mfani hivi. Anatokea Chalinze kwa mbele huku panaitwaje sio udati mdaula huku.
Na sasa hapo kwako ndio kwako.
Eh. Nacheza mimi ujue hapa. Stop bwana.
Sawa.
Kali moja.
Alo, ni namba tano. Ah, gemua.
Eh, ameshagemua hapa.
Alo, mchezo wa kwanza nimefungwa. Umeona haya kushagemua. Ukinapozungumzia swala la game hivi kwenye game la Singeli wewe umeanza lini?
Game la Singeli bwana nimeanza kama 2000 sema sijui 2008.
2008.
Eh.
Ah, si kitambo sana 2008 kitambo. Hebu tusimulie kwanza safari yako ilikuwaje kuwaje yani.
Ah, safari ya muziki ilikuwa nzuri tu. Eh.
Ilikuwa
Safari ya muziki ilikuwa nzuri mwanangu. Sema ndio vile muziki wetu si zamani. Hela yetu ilikuwa bado yani.
bado yani muziki wa Singeli kwa upo kwenye platform za kupata hela.
Eh. Eh.
Ngoja wakati na unaendelea kuniambia, ngoja nikuonyeshe sasa. Sasa hivi game la kwangu.
Ana kuonyesha tena hiyo.
Game la kwangu hizo hapo. Kwangu, tulia kwanza.
Sawa cheza.
Stop. Kadi moja nimemaliza.
Cheza sawa.
Game umeona nilivyomaliza mapema.
Zile zile ambazo nimechanga mimi nimekupa wewe.
Zile zile ambazo umechanganya changa vizuri kuna jokeri lako umekufa nao. Umeona sasa kwenye safari ya kwenye game lako unasema hivi sasa nani ambaye alikuwa anakusupport yani? Sana sana ambaye mtu alikuwa anakupa support sana?
Sana sana kabla tujakuwa na G.
Eh?
Maana kitambo kile Jimeka
Mkutana naye. G, yani tufafanulie G ni yupi? G, Jimeka, ya Jimeka.
kabla tujakutana naye tulikuwa na wenyewe tu.
Umeona eh? Ndio.
Tulikuwa mimi na mshikaji tu Manifongo.
Na Manifongo, ndio. Kwa sababu msanii ulikopo naye ni Manifongo. Huko ni kuwasifia kwenye swali.
Yeah. Yeah.
Twende, Manifongo na Jimeka.
Na Jimeka bado hatujampata. Jimeka tumekuja kumpata na mwishoni kabisa pindi safari yetu ya muziki inaenda.
Mwishoni kabisa.
Hata ya Jimeka na mambo ya sasa tunaona yanakuja mazuri sasa kuliko ya nyuma.
Ndio. Sasa story kuhusu wewe na Manifongo yani kuwaje kuwaje yani kwanza. Alafu mpaka sasa tulipofika ni poje? Yani kuanzia ilipoanzia mwanzo mpaka sasa hivi hapo game kama limegeukia kwako. Tupe story ilikuwaje kuhusu wewe na Manifongo?
Game nakueleza wakati huko kote kila kitu hamna kitu huko. Mimi na Manifongo bado tupo tunafanya kazi, ila sasa hivi tunafanya kazi kimkataba. Kimkataba. Kwa hiyo kazi inapotokea mimi ninapotakiwa nachukua, lakini kina mikataba yetu ile ya kufanya kazi yani.
Kwa hapa ni nywe mbili kwanza.
Kunywa mbili yeye.
Basi ngoja ni nywe mbili eh.
Nacheza mimi sio juu yako.
Hapo unacheza wewe ndio. Mchezo mbona kama umegeuka, zote zinafanana. Alo, kama niache kucheza. Sasa kwa sasa hivi yani unalizungumziaje game la Singeli?
Game la Singeli bwana sasa hivi limekuwa tamu.
Imekuwa tamu. Mimi nimelamba, hujacheza.
Limekuwa tamu. Mimi nimecheza sio hapo hiyo. Au ni basi hadi moja.
Maana yake game limekuwa tamu huku, game limekuwa tamu hapo huku nafungwa.
Limekuwa tamu zaidi.
Basi kama kadi moja mkunywa kwanza tano kwanza.
Asante sana.
Chukua tano. Lakini swali ambalo nataka nikuulize kidogo kabla hujafika mbele kuhusu game la Singeli pale, kuna kitu nilikiruka, uliniambia kuhusu Manifongo kwamba sasa hivi mnafanya kazi kimkataba, lakini mko vizuri ambapo mnaendelea kufanya kazi, au sio?
Tupo vizuri tu.
Mimi nimelamba tena, cheza.
Tupo vizuri na bosi wangu.
Mko vizuri, ni bosi wako Bwana Amani Hamisi Kibwagale.
Sasa Bwana Amani Hamisi Kibwaga ile. Yeah.
Hivi jina hili Kapi Rira vipi?
Kapi.
Jina la utani ama ni vipi?
Ile la undani alinipa mwenyewe.
Jina la utani. Kwa hiyo kama Kapi Rira hilo najua mimi ndio, kuna watu wengine wanajua.
Yeah. Kuna kapilila, kuna big fish.
Alo, hiyo noma. Kunywa kwanza mbili alafu ndio tuendelee kwanza na story.
Ah, sawa, hiyo mbili wewe kula saba tu.
Alo, ni saba.
Kadi mbili.
Subiri sasa kati ya namba saba.
Kwani unalo huko?
Subiri sasa kati ya namba saba ndio tutajua kama kweli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kadi mbili mimi nishalia huko. Sawa. Kadi mbili.
Alo, kadi mbili. Ngoja sasa kwanza, ngoja. Kwanza naomba special lamba, naomba special. Umeona sasa, ukiachana na hichi kipaji cha muziki wa Singeli, wewe kuna kitu kingine, kipaji kingine ambacho unacho, yani kipaji, ukiachana na kipaji cha muziki wa Singeli.
Kipaji kingine cha yani nikiachana na mambo ya muziki, mimi nacheza sana mpira.
Yaani ukiachana na muziki. Alo, hapo unanifunga kamba. Hapo ngoja niliomba special.
Hamna wawili.
Ngoja stop kwanza.
Ah, sawa.
Kwa sababu nishawahi kushuhudia kuna game moja.
Licha ya mpira kwanza kuna mambo mengine nitakwambia. Ila cha mpira nilikuwa naucheza na upiga mwingi.
Ndio sasa ndio niambie hapa mbele ya kamera na watu wengine wajue kwamba yani kuna kitu fulani.
Ya bwana Mameni, licha ya UDJ kwanza nilikuwa na sheki.
Kuna sheki.
Ya.
Nitakwambia usheki kidogo hapa itakuwa balaa, itakuwa balaa ujue.
Nilikuwa na sheki, kulikuwa na kundi moja linaitwa Ombezi wa Jeda au Bombeso.
Hebu waambie kwanza kwenye kamera leo kundi liko inaitwaje?
Bombeso au Ombezi wa Jeda.
Uko na sheki.
Sheki sana.
Bwana nani? Bwana Miraji.
Sisco kidogo ndo limetoka sasa kwa sisi.
Hapo ndo Sisco Kiduku sasa, ulikuwa unapiga kiduku, ulikuwa na sheki. Ndo likaja jina la Sisco Kiduku.
Ya.
Halo, hiyo hatari hiyo.
Mwisho wa siku likatolewa Sisco kiduku.
Acheza kwanza special tena kwangu. Huko unaendelea kuniambia
Nayo na mimi kwangu kadi mbili.
kwa kadi mbili. Mgemua kwanza. Au mbona kama unajichanganya mwenyewe?
Agemua kweli. Simuona hii hapa.
Basi hiyo umenifunga game hiyo.
La pili hilo.
Umeona eh? Kumbe ukiacha kipaji cha nani cha muziki labda UDJ nini, kuna kitu kingine ambacho ziada labda kusheki. Kumbe Sisco bwana ana sheki.
Na nilikuwa na sheki sana.
Unaona Sisco bwana ni mtu wa kusheki, mtu wa kuvunja mabreka, ndio maana likaja jina ya Sisco Kiduku.
Kali. Ya.
Kipindi hicho kulikuwa na staili ya kucheza ya kiduku.
Yaani nilikuwa nikiingia na ingia kama Mnyamwezi sisi wenyewe na Marekani.
Halo, unaingia ile kiduku hatari ninavyokuambia. Sasa wakati unaendelea kuchanga changa hapa, unaona kwenye mziki wa Singeli kuna hatua ambazo zimepigwa, yaani unaona ni hatua gani?
Ndio.
Kwa sababu kutoka kipindi kile ambacho nyinyi mnafanya mziki wa Singeli mpaka sasa hivi mziki umebadilika, game limebadilika, na wewe bado ambapo umestiki kwenye game mina, kwa sababu muda mwingi nakuwa nipo studio naona mishe zako ambazo unazifanya.
Kweli kweli kweli. Kweli. Kweli kweli.
Kwa hiyo hapo umechanga wewe kwanza, umechanga wewe.
Nimechanga mimi hapo, na ibidi nicheze mimi, si nimekupa hii.
Nacheza mimi kwa hiyo. Inabidi ucheze wewe. Kwa hiyo ni hatua gani umeona sasa kwenye mziki wa Singeli ambazo zimepiga, niambie kwamba Kuna kitu fulani kimeongezeka kwenye muziki wa singeli kutoka sisi tulipokuwa tunafanya wakati ule, wakati huu nyinyi kuna kitu kimeongezeka. Ushaona?
Unajua muziki wetu wa zamani tulikuwa tunaufanya, tulikuwa tufanye kwa ubunifu.
Ndio.
Yaani kitokea tu atwende kwa mameni.
Twende tu Kwa DJ Mlisho kipindi hicho.
Kwa DJ, kwa DJ Mlisho.
Kwa DJ Mlisho kipindi hicho.
Kitambo hicho bwana tulikuwa na ndugu yetu kweli anaitwa DJ Mlisho.
Ndio.
Kwa hiyo tukikaa tu maskani bwana, hii imetokea hivi, tumetoka kwenye show basi tumeona biti nzuri huko huko kwenye show. Hiyo tunapita kwa DJ Mlisho moja kwa moja.
Ndio. Mimi nimeshacheza.
Basi kula mbili kwanza.
Ni mbili. Hebu wewe kunywa hizi, angalia hizi.
10.
10 na ukijumlisha hizo mbili inakuwa ngapi?
12.
12. Alafu mchezo na kwa yote afu kadi moja. Unaona hii?
10, tulia basi.
Nimecheza hii. Alafu inakuja hii kadi moja hapo. Bwana Sisco Kiduku.
Tulia sasa, bado mimi sijamaliza.
Umeona bwana? Hujamaliza na utamaliza kweli. Yaani hapo utamaliza, umeona?
Haya, game over.
Halo, alichocheza.
Haiwezi kugamua.
Haya, twende hapo, twende. Umeona bwana? Kwa hiyo unapoona sasa hivi kwa sababu kuna ubunifu nini, unaona muziki utakuwa utafika mbali muziki wa singeli.
Yeah. Muziki utafika mbali sana. Kuna baadhi ya watu wanatusupport sasa hivi muziki wetu yaani unaangaliwa kwa unaangaliwa kwa jicho kubwa.
Unakuwa unaangaliwa kwa jicho kubwa. Ndio.
Siku yetu tutapata tu mafanikio.
Mafanikio yapo, yani mafanikio yapo.
Yapo ya.
Sasa mimi bwana, hapa kuna kitu kinaitwa swali la kizushi.
Ndio, ndio.
Kwenye swali la kizushi hapa kuna kitu nataka nikuulize. Yaani wewe unakumbuka zile song za zamani zote za Man Fongo zile ambazo zimeanza kadi moja kwanza, kadi moja.
Yeah. Ngoja ngoja, kadi moja, naomba special.
Song zote zile. Oh, nikata special na lamba ngoja. Sasa swali langu kama special, si ndio?
Ndio.
Nimelamba. Sikia zile song zote zile. Kabla kuendelea ngoja kwanza tu stop hapa ili swali la kizushi ili unijibu, umeona? Zile song za Man Fongo zile zianzia bwana Sisco ndio ulikuwa naye.
Ya zile chupi la mnato.
Sasa niambie nyimbo gani ambayo unaikumbuka kwamba ni hii bwana, nyimbo mimi siisahau.
Bwana mimi. Mameni katika nyimbo ambayo sisahau nani asopenda.
Nani asopenda?
Yeah.
Nani asopenda hii nyimbo? Nani asopenda? Unakumbuka itoka mwaka gani?
Hii ilitoka kama 2018.
2018.
Yeah.
Una uhakika?
Ana hakika.
Sasa ngoja kipindi mweki sasa tuambie, hebu angalia kuna tiki itapita au kuna X itapita.
Sawa. Ah, sawa.
Utaona, utaniambia kama kweli 2018 nyimbo inaitwa Nani Asopenda.
Nani asopenda? Yeah.
Nitakupa tiki yako, umepata umekosa, wewe utajua mwenyewe.
Sawa.
Washabiki kule watakuona kama umepatia au umekosea.
Sawa.
Sasa kuna kitu mimi nataka nikuonyeshe hapa wakati unaendelea kucheza.
Yeah.
Na huku nakuzeveza na kuchanganya kadi moja.
Sawa. Au game hii.
Utaona bwana? Sigemue kadi moja.
Sawa.
Kwako hiyo amecheza kwako hapo, hapo kwako. Hapo kwako. Kuna kitu nakutafutia hapa kwenye simu nikuulize ili unipe majibu kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio. Kuna hichi kitu hapa, hii picha hapa. Ukiona hii picha unakumbuka nini?
Inakumbuka studio hii wa DJ Mlisho. Mwaka gani?
Hapo Ndio sasa tuambie mwaka gani?
Hii miaka 7 iliyopita si nyuma, si sasa.
Ndio miaka 7 iliyopita.
Hii mwaka gani? Hebu nisaidie kwanza.
Na kutoa miaka 7 nyuma iliyopita. Mimi kadi moja hapo. Umecheza hiyo.
Hii hapa mavi.
Ndio nimegemua sasa.
Da.
Umeona hii picha unasema miaka 7 nyuma iliyopita.
Bwana nizidisha huku kwa ananifunga yani.
Na kuzugisha huku na kufunga, unaona sasa.
Ehe.
Umeniambia miaka 7 iliyopita nyuma.
Hiyo mwaka gani wewe kwanza?
Hii ilikuwa wakati mnatengeneza nyimbo ya Disco Dancer, na hii imefanywa ni kama cover ya Disco Dancer.
Ndio, ndio, ndio.
Ukisearch YouTube pale inatokea hii picha, ipo Sisco Kiduku na DJ Mlisho.
Na DJ Mlisho.
Hapa Kiduku yenyewe akipo ujue hapa, unajua Kiduku akionekani vagalant, yani Kiduku kimejificha.
Akipo yani hapo Vagalanti.
Neno singeli yani limetokana na nini? Singeli limetokana na nini? Wewe unavyoelewa.
Singeli, ukizungumzia singeli, asili ya neno singeli imekuja kutokana na baada ya kufa lile neno la zamani kwamba mchiriku ndo design ya mchiriku.
Lipi?
Kwa kutoka kwenye mchiriku imebadilika tu kwa singeli, lakini yote maana yake ni moja, chiriku. Kutoka chiriku kuja kuitwa singeli, yote maana yake
Chiriku mimi ninavyojua mimi chiriku ni mnyama yule ambaye anaongea ongea, mdudu yule, ndege yule anaongea ongea sana ndo chiriku. Kwa hiyo chiriku yani kwa sababu imeitwa singeli kutokana na chiriku anaongea ongea sana.
mchiriku, mchiriku ya mchiriku.
Ah, mchiriku kumbe mchiriku Ndio.
Kutoka mchiriku ndo singeli, lakini design ya upigaji wa singeli na mchiriku yote ni design moja.
Kwa hiyo singeli na mchiriku ni design moja.
Tofauti kwamba sasa hivi imeboreshwa, singeli imekuja na
Kwa wale wanapiga kibati cha taarabu alafu wanapiga singeli ile ni nini sasa?
tunaweza kusema singeli Uruguay, singeli cha
Singeli ya muziki wa singeli sasa. Kitu gani, story gani ambayo unaikumbuka yani hutosahau kupitia huu muziki wa singeli ambao ukiusikia tu unakumbuka hiyo story?
Acha kwanza, zamani ilikuwa ukisikia sehemu kuna mziki na inaimbwa singeli, kwanza ilikuwa lazima ujiandae.
Ndio.
Cha kwanza uwe na mwendo, Cha pili wewe unajuana na masela, kama unajua na masela kuna kipande wanakwambia boya boya mpukutishe. Sasa mimi ilishanikuta hiyo boya boya mpukutishe.
Boya boya mpukutishe.
Ah, nilijifanya mimi msela bwana katika kucheza, wakaona huu kumbe boya sifanani.
Kumbe boya ufanani.
Ah, nilivutwa pembeni.
Ukaambiwa boya boya mpukutishe.
Simu laini tu ndo nikaambiwa hii hapa chukua, kwa sababu ningepata tabu kusajili nyingine, lakini kiukweli kabisa yalinikuta kwa sababu ya muziki huo.
Kwa hiyo Kiduku hapa tuna wakati tunamalizia mchezo, nataka uongee na mshabiki kule kwenye kamera.
Yeah.
Sio na kuuza vile ili nikufunge, mimi nalamba tena sina kucheza.
Yeah.
Yaani uongee nao.
Na maana wewe utaniibia sana hapa.
Uongee nao mashabiki zako kule kwenye kamera, neno lako la mwisho la kufunga kipindi.
Bwana,
Mic ya kwako sasa tumekabidhi.
mashabiki mimi nawapenda kama mnavyonipenda mimi. Tushirikiane, tuinue muziki wetu kwa pamoja. Yeah, bila nyinyi hamna DJ Sisco, bila mimi hakuna nyinyi.
Sema pute Kenya, wete Kenya, nataka tena te Kenya, wete Kenya, asema pute Kenya, wete Kenya, nataka tena te Kenya, wete Kenya cha ajabu jabu navaliwa na makaba, kanzu na odani wanavaa na ukaba, hii dunia saba, mtoto bado mtoto na anaitwa baba, babu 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 zee mwisho msakao, kijana kijana ndo habari ya mjini, angalia usipoteze mana, jeshi panya panya, mbwa mwitu penya penya, kovonga tena, siwe ao kijani usiwe tena panya, nasema pute Kenya, wote Kenya, nataka tena.
Bwana, hii ilikuwa ni Singeli Icon, Singeli Icon TV ndani ya Singeli Kijiwe. Singeli Kijiwe leo tulikuwa naye Sisco Kiduku, tunapiga naye story mbili tatu, anaitwa Baba Kaila.
Yeah.
Kapi Rira Big Fish.
Big fish.
Bwana Singeli Icon, shout out zake sana Mutu.
Yeah.
Mutu kwa kuwepo pamoja na sisi Singeli Icon. Timu ni kubwa kiukweli, timu ni kubwa ya Singeli Icon. Tumemaliza leo ndani ya Tandale, Tandale kwa Mtogole, TANESCO, maeneo TANESCO hapa tumemaliza. Kaa vizuri kwa kipindi kinachokuja, tutakuwa na nani? Kaa vizuri. Chao.
Yeah. Usitoke.